Mchezaji wa Kitanzania na mmempa kabila la Kisukuma. Tuanzie hapo Dosa, huu usajili wa aina gani kwenu?
Mohamed Damaro Camara. Yes. One of the best midfield. Na huu ndio utakuwa usajili wangu bora dirisha dogo. Wanatajwa wachezaji wengi, lakini mimi ukiniuliza upi usajili bora, nitakwambia Damaro. Mimi ni muumini wa eneo la midfield. Na mimi nililiona muda mrefu eneo la katikati kwenye klabu yetu palikuwa pana heng heng. Kuja kwa Mohamed Damaro Camara, Mtanange, very exclusive nakupa. Huyu ndo atakuwa mrithi sahihi wa Khalid Aucho.
Atakuwa mrithi sahihi Kamara.
wa Khalid Aucho. Kamara ni mchezaji ambaye anaweza akacheza box to box midfield. Ni mchezaji ambaye anaweza akawa kama holding pekee midfield. Yaani akaamua kuipeleka timu mbele anaipeleka. Akiamua kuilinda timu nyuma anafanyaje? Anailinda. Tulikosa mchezaji kama huyu tangu kuondoka kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo sasa hivi wana Yanga wana deserve kusema kikosi chetu kimekamilika.
Kwa kuingia tu Kamara.
Yes. Wote midfield.
Kikosi bado hakijakamilika. Tumeshuhudia panga linapita kwa wachezaji takriban 4. Kwa hivyo lazima maingizo mapya ya wachezaji wa kimataifa waingie, kwa sababu Damaro Camara amesajiliwa kama Mtanzania.
Yes. Amesajiliwa kama Mtanzania lakini ana uwezo mkubwa kuliko wa Tanzania.
Ila pia sio Mtanzania.
Si raia wa Tanzania? Na kabila ni Msukuma, si ndio?
Msukuma. Sukuma boy.
Licha ya kuwa ni mchezaji wa ndani, lakini ni professional player. Anajua nini maana ya uchezaji. Anajua nini maana ya kuitumikia timu kubwa. Na mimi nikwambie Mtanange, utakuja kunikumbuka. Mmoja kati ya mchezaji ambaye atacheza mechi nyingi kuliko mchezaji yote kwenye dirisha dogo ni Kamara.
Mmoja wa wachezaji ambao atacheza mechi nyingi
kuliko mchezaji yoyote kwenye dirisha dogo ni Damaro Camara.
Tumeshuhudia wachezaji wengi wanatoka sehemu wanakuja wanakuwa wamefanya vizuri, wakija kwenye timu hizi kubwa, hasa inatajwa pressure huwa inakuwa kubwa zaidi, wanafeli. Unajiamini sana kwa Kamara, kwa nini Dosa?
Anajua mpira. Anajua kuchezea mpira. Lakini pia anajua kuchezea nafasi za mpira. Unajua ukimwona mchezaji amekwenda sehemu amekwama, kiwango chake cha msimu alibahatisha. Ukimwona mchezaji anaambiwa apewe muda, huo mchezaji wa kifluku. Kamara hajasajiliwa kutokea nje. Kamara anasajiliwa kutokea Singida Black Stars. Kama Singida anafanya scout analeta mchezaji kama yule, unatarajia nini? Usajili mkubwa, mchezaji mkubwa, na ndio mchezaji ambaye ana deserve, ana hadhi ya kucheza kwenye klabu ya Yanga. Wale wengine tulifanyiwa tu promotion, sijui nini sijui nini, lakini kuna wachezaji hawakustahili kucheza. Sasa tumeleta mtu ambaye anakwenda kukata na kuunganisha umeme.
Tunaelekea kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo tayari imekwisha kuanza, NMB Mapinduzi Cup.
Yes.
Ni muda sahihi wa kwenda kumtazama Damaro Camara.
Damaro hahitaji kutazamwa. Hakuna Mtanzania ambaye hajamuona Kamara, hakuna.
Akiwa na jezi ya Young Africans. Nazungumzia Yes.
akiwa na jezi? Yes. Limeisha hilo. Kamara tumemleta kwa ajili ya mashindano makubwa. Kama akipata nafasi kuyatumia mashindano ya Mapinduzi, kwangu itakuwa ni kama vile extra Bonus.
bonus.
Lakini mpango mkakati ni kuhakikisha sisi tunakwenda robo finali ya CAF Champions League. Mpango mkakati ni kuhakikisha sisi kama Yanga tunachukua tena ubingwa wa 5 mfululizo. Na kitu ambacho ukijui, viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanahitaji kumpa heshima rais wa klabu
Engineer Hersi Said.
Engineer amekuta Yanga imechukua ubingwa chini ya Msola. Anataka msimu mwakani anamaliza, mwaka huu anamaliza, anaacha Yanga ikiwa mabingwa.
Na ndio maana Yanga wanapambana kuhakikisha kila mchezaji aliyokuwa na daraja la juu anakuja kucheza kwenye ile timu.
Wanamchukua.
Lengo ni kumpa heshima rais wao. Kamkuta Mshindo Msolla kama mwenyekiti ameacha ubingwa. Na yeye anaondoka, kama atarudi au kama atakuja mtu mwingine, lakini aache nini?
Ubingwa.
Ubingwa. Huo ndio mpango mkakati wa klabu.
Hapo nimekupata vizuri.
Si bado vizuri? Na ndio maana wachezaji wenye hadhi ya VVIP wanakuja kucheza. Kama ameshasebwa, bado kuna Okello,
Bado kuna Shakei.
bado kuna Shekei. Kuna mtu fulani nimemwambia yule Okello nikimwangalia namuona kama mtu mmoja anacheza Manchester City anaitwa Gustavo. Mashine.
Okello, Allan Okello.
Mashine. Yaani kama yale maneno wanasema kuna timu haitakuja uwanjani, mimi naweza nikayakubali.
Baada ya ujio wa Allan Okello.
Mimi naweza nikayakubali. Katikati una nani? Una Dumaro Kamara. Kule una Okello. Namba 9 pale unachanganya una Dube. Hapa chini kidogo una Marouf Tchakei.
Timu hawataleta timu uwanjani.
Tuendelee kula mtori.
Ni kama Yanga mnasuka bomu.
Tuendelee kula mtori.
Nyama utazikuta chini.
Nyama utazikuta chini.
Na kutajwa kwa Clatous Chota Chama kurejea mitaa ya Msimbazi. Taarifa kama hii Dosa, wewe unasemaje?
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Chama. Binafsi zimenifurahisha sana.
Zimekufurahisha. Kwa nini zimekufurahisha Dosa?
Yes. Clatous Chota Chama hakuna mtu ambaye hamjui. Bora wake, historia yake, status zake. Chama ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana kwenye nchi. Chama ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana kwenye bara la Afrika. Kama ikitokea Clatous Chota Chama anarudi kwenye viunga vya Msimbazi, utakuwa usajili mkubwa sana kwa Simba,
Utakuwa msajili mkubwa sana.
usajili bora sana kwa Simba.
Dosa, tunamzungumzia Chama ambaye alikuwepo Simba. Mambo yakawa kuna namna ambavyo yalikuwa hayako vizuri kati ya upande wake na viongozi wa Simba, akaelekea Dar es Salaam Young Africans. Kule alikuwa anapata nafasi kwa uchache, akaenda Singida Black Stars. Sasa hivi taarifa za kurejea Simba unasema ni usajili mkubwa. Hii imekaje Dosa?
Narudia tena, ukimtaja Chama unataja icon ya midfield Tanzania. Ukimzungumzia Chama unataja icon ya namba 10 East Africa Mashariki na Kati, Afrika. Mimi unaponiambia Chama akirudi Simba, mimi nitakwambia ni usajili bora. Mimi nitakwambia ni usajili wa maana. Kwa nini? Kwa sababu Simba ile ambayo ilikuwa inazungumzwa mgongoni ilibebwa na Clatous Chota Chama. Simba ile unstoppable, kikosi cha Simba kilikuwa kina jina la Clatous Chota Chama. Simba ile ya robo finali ya CAF Champions League ilikuwa ina Clatous Chota Chama. Simba imetetereka. Simba iliyumba kwa kumkosa mtu kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kama Simba wameamua kumrejesha Chama, kama Chama ameamua kurudi Simba, hii ni habari nyingine ya jiji.
Alirejea Chama pamoja na Luis Jose Miquissone tena kwenye kikosi cha Simba. Luis akafeli akaondoka tena, lakini Chama alivyorejea hawakuchukua ubingwa wowote. Una maana gani kusema kwamba Chama tena akirudi aenda kuleta matarajio ama kitu kikubwa kwenye kikosi cha Simba?
Wakati Chama anarudi, timu ilikuwa na robo finali ya CAF Champions League. Na ndio ilikuwa project ya Simba. Na ndio ilikuwa ni malengo ya Simba. Walitaka kufika CAF Champions League robo, wakamrejesha Chama na walifanikiwa. Simba inahitaji kwenda hatua ya makundi. Simba inahitaji kwenda hatua ya robo finali. Simba haina namba 10. Simba haina mchezaji mwenye ushawishi. Simba haina mchezaji ambaye anaweza kaogopwa na mpinzani. Clatous Chota Chama
Ndio anakupa hicho kitu.
kwangu anatosha. Mimi naamini kama ikitokea Chama pap anajiunga na Simba, dirisha hili dogo, Simba watasahau zile alama 0 walizokuwa nazo. Simba watapiga hesabu za alama 6 kuelekea robo finali.
Dosa, tukizungumza hapa tuliwahi kuzungumzia kuhusiana na issue ya Pacome pamoja na Morris Abraham, na ulitoa uchaguzi wako kwa Morris kwa kigezo kwamba atakupa muda mrefu akiwa na timu, lakini tunazungumzia kwa Chama ambaye umri ni kitu kimeenda, tukizungumza hivyo, na bado unasema ana nafasi nzuri ya kurejea Simba na kufanya kitu kikubwa. Umri wake kwa hivi sasa na historia ya yale ambayo alifanya zamani, unadhani anaweza kujirudia?
Yaani mimi nikimwangalia Chama namwangalia kama Cristiano Ronaldo.
Ukimwangalia Chama
kama Cristiano Ronaldo.
Dosa, umefika mbali.
Umri umekwenda lakini anakupa kitu stahiki. Umri umekwenda lakini anaibeba timu kwenye mgongo wake. Umri umekwenda lakini malengo yake, mipango yake ni kuhakikisha anapata mafanikio kupitia klabu. Ndio maana mimi ukiniuliza nini tatizo la Simba, nilizungumza juzi na wewe. Nikakwambia mmoja ya sehemu ambayo Simba wanahitajika kufanya maboresho na eneo la namba 10. Je, wakatafuta namba 10 mpya ama wachukue namba 10 ambaye alishawahi kuwavusha? Jibu ni rahisi.
Chama.
Ni lazima aje mchezaji ambaye kwanza anajua Simba. Anajua falsafa za Simba, lakini pia anajua malengo ya Simba. Ni nani huyo? Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mimi kama ikitokea pap Chama anarudi Simba, Simba naipeleka robo finali.
Ikitokea Chama anarudi Simba,
Simba naiona robo finali. Yes.
Sababu ya Chama.
Yes. Ni mchezaji ambaye amevivutia vilabu vyote kwenye nchi ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye vilabu vikubwa barani Afrika vilivutiwa naye. Lakini bado ukienda kwenye Legends ya wafungaji bora kwenye bara la Afrika, jina la Clatous Chota Chama lipo. Mtanange. Hatumpambi Chama, ila tunamzungumzia Chama kwa profile yeye mwenyewe ambaye ameitengeneza.
Uhalisia.
Kachukua mchezaji Simba, kachukua mchezaji Yanga, kachukua mchezaji Azam.